Hai, nini lakini? Ndio maana kuna kauli nasemaje, kuhangaika kwenu muulizege. Nimekwambia piga magoti hapo. Haya. Sasa unaenda wapi? Ni usiku wa manane huu. Hujui kama uko kwenye miji ya watu?
Mimi nilikuwa naenda tu chooni kukojoa, nani kujisaidia.
Nisikilize. Unafahamu kabisa kama we ni mgeni kwenye kijiji hiki, lakini unajifanya unakurupuka kurupuka tu, hujui muda wako wa kutoka humu ndani. Ulikuwa unatoka nje, sasa unataka kujua siri za watu, unataka kujua vizuri mji ulivyo.
Nisamehe tu.
Huu mji utaujua, ngoja kukuche. Hapa Shambe, achana naye huyo mtu, kwa sababu mimi namfahamu. Kiheshima namuita baba mkwe wangu, kwa usimfanye chochote kibaya. We.
Karibu kuzimu.
Vipi mwana na mabegi wapi?
Mzee wangu, kwanza kabisa mimi nikuombe radhi kama kutakuwa kuna kitu ambacho nimekukwaza tokea nimefika hapa nyumbani kwako, ila nimeona mimi bora nirudi tu mjini, na hata hili swala la mimi kuja kumuoa mwanao naomba tu tuliahirishe mzee wangu. Naomba unisamehe sana kwa kila ambacho nitakuwa nimekukosea.
We. Hebu nisikilize, hata kama nakuruhusu hapa utoroke au uondoke, huwezi kufika popote. Utazunguka, utarudi hapa hapa. Na kitu ambacho mimi najua kinakusumbua ni mauzauza mafupi au madogo umeyaona kwa usiku wa jana, ila kuna makubwa zaidi. Sasa ili usikae kwa hofu na presha, subiri, kuna ulinzi nikupe. Sasa nisikilize, umeiona hii? Hii inatakiwa mimi nikuveshe, ndio itakuwa ulinzi wako.
Hi! We mzee, kumbe jau we. Hizo si shanga hizo? Yaani shanga za mwanamke kuvaa kiunoni kwenye masuala yao kwa matendo ya ndoa, unataka univalishe mimi? We mzee, unataka unifanye nini? Oya mzee, yaani upole wangu sasa usinione mnyonge.
Utake ustake, inatakiwa uvae hii ikiwa kama ulinzi.
We mzee, hizo sivai mimi hizo. Hilo swala lishakuwa gumu. Sivai hizo shanga. Vaa wewe.
We nisikilize, kitu ambacho unaona kwako hakiwezekani, mimi kwangu kinawezekana, na gumu kwako kwangu mimi jepesi.
Sasa mbona kama unanikaba mzee?
Ha? Wewe lazima nikukabe, hiyo ndo sheria yake. Ah, umeona sasa ulikuwa unakataa nini? Wakati ulivovaa umependeza sana, tena zaidi ya sana. Unajua unafanana nani? Na jamaa mmoja anaitwa Useli Mashima Mangi Shop. Kama mapacha vile. Salama. Kwanza nashukuru kwa kufika. Nisikilize. Huyu tumwache hapa ili mimi na wewe tukatekeleze jambo letu na tutamkuta. Wewe nikwambie kitu, wakubwa wanasemaje? Kuhangaika kwenu muulizege.
Sasa mrembo wangu,
Niambie baba mtu.
mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo kulala tena na wewe. Inabidi nitoke sasa niende kwenye majukumu yangu.
Sawa, hakuna shida mpenzi wangu, tutawasiliana.
Habari bwana. Sasa bye basi.
Haya, bye.
Sasa wewe binti nzuri, hebu samahani, nina shida ya kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Ndoto nzuri ni ile yenye matokeo. Ndoto isiyokuwa na matokeo inakuwa ni ndoto ya kipuuzi tu. Hivyo unanichukuliaje huyu masikini wa Mungu wasiokuwa na afadhali ya kila siku kwake ni majanga tu. Aliyemuumba huyu aliyotoka hapo ndio Mungu aliyemuumba huyu. Yeye aliyetuumba kutengeneza ubaguzi wa aina yoyote, ila wanadamu wenye chuki za ndio wanaosababisha haya. Kwa nini unataka uitengeneze historia mbovu ya maisha yako? Yaani wewe umekuwa ngoma ya kijiji, kazi yako ni kutwangwa tu, alafu ikiharibika wanakijiji watakimbilia wapi? Kuwa na ustaarabu. Huyu ni mume wako, tena ni mume ambaye huenda aliyekutolea mahali na mashehe walikuwepo. Leo unafanya uzali, ni unyama huo mama. Kuna faida gani leo? Ni kombola hili.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukiona alotoka anafaidi basi njoo na wewe.
Unakaona sasa.
Sawa. Alafu sikiliza nikwambie wewe. Usipende kuingilia mambo yasiyokuhusu. Alafu naomba muulize huyo Kido. Kuna kitu chochote ambacho anakosa kwangu? Wewe unajua makubaliano yangu mimi na yeye? Au unaongea tu na bwabwaja mshenzi wewe? We Kido, kuna kitu unakosa hapa si ndio? Ah, pita ndani sasa hivi.
Unanitesa, unaniumiza kwa mapenzi yako kila siku.
Pita ndani bwana wewe.
Bwana wewe usimvute hivyo bwana wewe. Yaani hicho unachokifanya si kizuri, na hii italipwa tu, kwa sababu Mungu si ndio aliyesimamisha hiyo mbingu na akatandika ardhi yake bwana. Italipwa tu hiyo, historia haiwezi kufutika mpaka ilipwe. We fanya tu kama unavyofanya, we karanga mbichi,
Fanya mambo yako mshamba.
nshamba mwenyewe. Umekondeana utasema unakula lula.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza. Mgeni wangu,
Baba.
Wala usipate shida ya kuniambia nini kimetokea. Najua tu kabisa huyo mtu wako hayupo, ila hatomaliza mwendo, atazunguruka atarudi hapa hapa. Cha msingi sasa, umeziona hizi nyayo? Hizi ni za kwake. Tafuta kitu chochote kile, alafu chota nyayo yake, letee ndani naifanyie kazi.
Sawa baba.
mgeni wangu mgeni,
Binti, samahani kidogo. Habari?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Hi? Sio kwema tu, unatakiwa unisalimie. Mimi ni kama kaka yako au baba yako. Adabu gani hiyo?
Shikamoo.
Pashambe, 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 Pashambe. Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pasi.
Naulizia njia ya kwenda mjini. Maana nimezunguka zunguka hapa naona mazingira siyaelewi. Yaani kila nikienda hivi najikuta kama narudia mazingira yale yale. Mimi naomba unielekeze sehemu ambayo naweza kupata usafiri wa kunipeleka mjini.
Wewe ni mgeni?
Ni kweli, mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Nimekuja jana. Kuna sehemu hapa sio mbali, lakini inaonekana tulishushwa na gari, lakini sasa nimepasahau. Na ndio maana nakuuliza unielekeze hapo nikachukue usafiri niweze kurudi mjini.
Nimekuuliza wewe ni mgeni kwa sababu hapa kijijini kwetu tuna zaidi ya wiki 2 halijaingia gari wala kutoka gari. Na kushangaa wewe unasema umekuja jana.
Unasemaje?
Ndiyo. Umefikia kwa nani kwani?
Mimi nimekuja jana na mwenyeji wangu anaitwa Salama, ni mtoto wa Pashambe. Huyu Salama ni mpenzi wangu toka huko mjini. Nimekaa naye huko we nikaona nije kwenye hiki kijiji ili kuweza kujitambulisha kwa baba yake. Ndio nimefika jana. Hapa nishamaliza, nishazungumza nao, tushaelewana, tushayajenga. Hapa ndo narudi mjini sasa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Ikiwezekana wiki 2 zijazo nije hapa kwa ajili ya kuoa. Sasa wewe utaniambiaje gari haliji huku ndugu yangu?
Samahani kaka, sio kama nakutukana. Naona kama umechanganyikiwa hivi. Huyo Salama na Pashambe unaozungumza hapa wote ni marehemu.
Nini?
Unanichanganya.
Mgeni wangu mgeni.
Yaani kwamba Pashambe amefariki?
Ndiyo. Na tumewazika miezi kadhaa nyuma iliyopita. Na kushangaa unasema ni hao ni wenyeji wako. Unanichanganya.
Vipi binti yangu? Hivi jana baada ya kuweka ile dawa ulifanikiwa kufanya naye tendo la ndoa?
Kiukweli baba, jana ilishindikana.
Ilishindikana?
Ndiyo, ilishindikana kutokana na hofu ambayo ilikuwa imemtanda. Mjomba alikataa kusimama kabisa.
Ha?
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu.
Mi kuna sababu zinazonisogeza hapa pia, kwa sababu yule ni mwananchi wa kijiji hichi na yale matatizo anayoyapata yeye yanaweza kumkumba mtu yoyote. Pengine wewe una mtazamo chanya ambao unaweza ukanisaidia ile mtu akatoka kwenye moto ule. Ndio maana nimefika hapa.
Nisikilize ndugu yangu. Hili swala kwetu sisi haliwezekani. Ni kweli sisi tunasaidia matatizo ya watu, lakini sio wewe kuja kumshtakia ndugu yako. Umeelewa? Inawezekana kwamba yeye mwenyewe ndio akawa na matatizo juu ya mke wake. Wewe utajuaje?
Mwenyekiti, hivi kwa mfano mtu anabakwa kule, mimi nikija kukushtakia, mimi si nimeona na kuja kukwambia, wewe una uwezo wa kunisaidia kweli?
Unalozungumza ni sahihi kabisa. Ni haki ya kila mwananchi kutoa taarifa katika jambo ambalo analikusudia. Lakini katika swala la bwana Kido ni lazima aje kutoa taarifa yeye mwenyewe, kwa sababu mtu anapoleta taarifa ni lazima tumfungulie jalada ambalo linahusiana na masuala ya kesi ambayo amekuja kuzungumza. Lakini sasa siwezi kutoa jalada hilo ikiwa wewe ni shahidi.
Mimi naona kesi nyingi unapenda kuziamua ni kesi za kuku tu, lakini kesi za muhimu za msingi huwa mpendi kuzikazia.
Yule ni kipofu haoni, narudia tena hivyo. Pale ambapo tunamuona na matatizo mpaka tutokee hapa twende BAKWATA, hata we mwenyewe una uwezo wa kulisolve hili, kwa sababu wote ni raia wako we mwenyekiti. Mpaka tuzunguke twende BAKWATA tena. Sasa yule sio raia wa kijiji hichi.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi nakuelewa na kazi yangu mimi ni kumsaidia kila mwananchi. Lakini swala hilo limeshakuja katika upande wa kesi. Sijui umenielewa? Kama inawezekana, unaona kwa kweli ni gumu kwamba yeye kuja hapa kuja kutoa maelezo. Basi mbebe njoo hapa. Wakati unaelezea awe na yeye awepo, ili mradi mpate kumhoji nijue tatizo ni kitu gani. Lakini atakapochukua maamuzi itakuwa sio jambo zuri, kwa sababu hilo ni swala la BAKWATA linasimamia, ni swala la ndoa. Huwezi kumwingilia mtu katika upande wake wa ndoa.
Hadi serikali bwana kuja kuchagua hawa watu waje tuongoze. Sheria zao ziko chini ya kapeti.
Kila alichokuambia mdogo wangu ni ukweli mtupu, na mimi nipo hapa kukuthibitishia, maana marehemu Pashambe alikuwa ni mume wangu mimi. Marehemu mume wangu alifariki miezi 6 iliyopita, na kifo chake kilisababishwa na wananchi wenye hasira kali. Mwenyekiti wa kijiji ndo alotangaza msiba wake. Ilikuwa ni siku ya vifijo na nderemo kwa wanakijiji wote, maana walikuwa ishachoshwa na upuuzi aliokuwa anaufanya Pashambe.
Unajua mimi kidogo kuna swala linanichanganya hapa na nashindwa kuelewa kwa sababu dadangu, mimi unavyoniona hapa sio kichaa, sivuti bangi, sinywi pombe na wala situmii kilevi cha aina yoyote kusema labda pengine hicho kilevi kitakuwa kinanizingua akili. Niko timamu kabisa. Na hivi ninavyokuambia nimetokea hapo hapo nyumbani kwake. Nimefaa kumtoroka tu ili niweze kutafuta njia ya kurudi zangu mjini. Ndipo nilipokutana na mdogo wako. Sasa leo mkiniambia Pashambe amekufa hali ya kuwa nimetoka kuzungumza naye hata masaa mawili hayajapita, na najiona kama yani sielewi. Mimi naomba nikuambie kitu kimoja. Ili kulithibitisha hilo, kama una muda tutoke hapa mguu wangu mguu wako, twende mpaka pale nyumbani kwa Pashambe. Na kuhakikishia lazima utamkuta Pashambe.
Sawa, twende.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Sasa ndugu yangu, hapa tulipofikia ndo kwa tajiri Humba.
Ah.
Sasa sijajua kama atakuwepo au la hasha.
Nisikize ndugu yangu.
Naam.
Samahani lakini mimi ujio wangu hapa sio kwa ajili ya Tajiri Yumba, ila nilikuwa na mazungumzo na mke wake. Kwa hiyo nikuombe tu jambo moja, fanya ujanja wowote ule, Tajiri Yumba sijui kama mimi nimekuja hapa nyumbani kwake.
Hilo nikutoe shaka. Ndio michezo yangu tena naipendaga sana.
Sawa kaka,
Basi najua mimi mjusi kafiri.
nisaidie, nisaidie.
Sawa, sijali.
Na sio mazungumzo mabaya, ni mazungumzo mazuri tu kaka.
Hata sijali hata kama ingekuwa siri yangu ndafu kifua nacho.
Pesa yako ninayo pia.
Sawa.
Nisaidie.
Samahani dadangu.
Bila samani.
Tajiri Umba si nimemkuta?
Mume wangu ametoka.
Bora kidogo. Maana kulikuwa na mgeni wako yule pale.
Sawa, karibuni.
Asante. Ndugu yangu, mtu wenyewe ndio huyu yuko mbele yako sasa hivi.
Sasa hizi dada.
Salama kaka.
Sasa ndugu yangu.
Naam, naam.
Ni maongezi ya faragha kidogo, nilikuwa naomba unipishe ili niweze kuongea na dadangu.
Sawa sawa.
Dada. Mimi naitwa Kido.
Karibu sana Kido.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samahani. Mimi ni maskini. Kipato changu dada yangu mpaka nikaombeombe barabarani. Ulemavu wangu nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Mimi nina shamba langu. Kwenye hilo shamba langu kila siku najitahidi kumwagilia mazao yangu ili yakue. Ila kuna mtu ameingia kwenye shamba langu, kazi yake ni kuchuma mazao yangu na kisha anaondoka nayo. Anafanya haya yote kwa sababu mimi sina uwezo. Anafanya hivi kwa sababu mimi sina nguvu ya kushindana naye. Iko wapi haki yangu kwenye hili? Iko wapi haki ya mlemavu Kido? Anafanya hivi kisa sioni. Inaniuma sana dadangu. Sehemu zote ninazokwenda hizo nakosa msaada kabisa. Hakuna mtu yeyote anayesikiliza na kunielewa.
Shamba lenyewe lipo wapi? Na anayekudhulumu ni nani?
Akija mume wako, jaribu kuzungumza naye basi. Mwambie niachie shamba langu. Najua sina uwezo wala nguvu ya kushindana naye. Ananionea tu.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na
Kaka, si unaona hii nyumba ina muda mrefu sana hawaishi watu.
Jamani, mlango si uko wazi huo dada? Wewe ingia ndani humo, mlango uko wazi huo nauona. Wewe ingia ndani, unasemaje mlango umefungwa bwana na wewe?
Jamani, we kaka, huoni kama huo mlango umefungwa? Na hata mwenyekiti alipiga marufuku watu kuishi hapa, maana hii nyumba ina mauzauza.
Nisikilize nikwambie. Humo ndani nasikia watu wanazungumza. Mlango huo uko wazi kabisa, wewe ingia tu hapo. Wewe ingia tu uone.
Mimi naona mimi na wewe hatuelewani. Hebu njoo nikufumbue macho.
Mahali pa siri na giza.
Si umeona? Ili ni kaburi la Pashambe, ili ni la binti yake Salama.
Sasa mbona hapa inaonekana ni vijiti vijiti tu vimechomekwa hapa? Haionyeshi dalili yoyote kwamba haya ni makaburi.
Makaburi haya yamekosa usafi tu. Maana kipindi cha msiba wa Pashambe mwenyekiti alitoa risala. Makaburi haya hayatakiwi kujengewa wala kusafishwa.
Shedafa, kuhangaika kwenu muulizege.